La wafanyakazi ndicho jicho la wafanyakazi wote. Kwa hivyo mnatakiwa kuona kwa niaba ya wafanyakazi wengine na kisha kuwashirikisha kila mlichokiona kikitendeka ndani ya taasisi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya dhima kwamba baraza la wafanyakazi ndilo jicho la wafanyakazi wengine. Pili, baraza la wafanyakazi ndiyo sikio la wafanyakazi wote. Hivyo mnatakiwa kuwa makini sana kwenye vikao mbalimbali vya kikanuni na kikatiba mnavyoshiriki kwa niaba ya wafanyakazi mnaowawakilisha na kuwapa mrejesho wa maamuzi yaliyotolewa na baraza. Kwenye swala la mrejesho kwa kweli ni kitu muhimu sana. Mnapotoka hapa na yale maazimio na maelekezo na taarifa zozote zile, ni muhimu sana kuwafikishia wafanyakazi, kwa sababu nyinyi ndiyo sikio lao. Kazi katika section, vitengo, idara au kurugenzi mnazoziwakilisha. Msipowasemea mtakuwa hamwatendei haki. Wasemeeni wafanyakazi wenzenu na kutetea maslahi yao. Ni kwa kupitia vikao ambapo kero au hoja zinazowahusu wafanyakazi hujadiliwa na kupatiwa ufumbuzi ambao hupunguza malalamiko. Na la nne, baraza la wafanyakazi linapaswa kuwakumbusha watumishi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao, majukumu ya mwajiri kwa ufanisi, kuwahi kazini, kufanya kazi kwa bidii na kwa kuzingatia taratibu za utumishi wa umma, bila kusahau kuwa na lugha nzuri kwa wateja. Na dhima ya tano ni baraza la wafanyakazi linapaswa kuishauri management ipasavyo kuhusu mipango ya maendeleo, ikiwemo kujadili na kupitisha bajeti ya taasisi, mpango mkakati na mambo mbalimbali yanayoletwa na management kwenye baraza. Dhima ya sita ni kuwa mfano mzuri wa kuhudhuria na kushiriki kikamilifu katika vikao mbalimbali vya kikanuni vinavyowahusu. Ni kupitia vikao hivyo mtakuwa na uelewa na kuweza kuishauri vizuri management au idara mnazoziwakilisha. Dhima ya saba ni kuzisoma na kuzielewa vizuri kanuni, sheria, taratibu na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali ili kurahisisha utendaji wenu. Aidha, mnatakiwa kuwekeza kwenye kujitoa, kujituma na kutumia muda mwingi kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowasilishwa kwenu na management. Mwisho, ninawatakia kila la heri katika kuwatumikia wafanyakazi wa kipindi chenu. Ndugu mwenyekiti wa baraza, ili baraza liweze kutimiza wajibu wake ipasavyo, management kwa upande wake inatakiwa kuendelea kudumisha mazingira rafiki yaliyopo ya ushirikiano na mshikamano wa vyama vya wafanyakazi. Jambo jingine ni kuendelea kuandaa mafunzo mbalimbali kwa wajumbe wa baraza kama ambavyo imezungumzwa hapa kuwa mara baada ya uzinduzi wa baraza hili wajumbe wote watapata mafunzo maalum yatakayowawezesha kutekeleza majukumu yao ya ujumbe wa baraza. Kwa dhati ninapenda kukupongeza kwa kuandaa mafunzo haya. Mafunzo kwa wajumbe wa vyombo vya maamuzi ni muhimu sana kwa vile yanawafanya waende na wakati na hivyo kuyafanya mabaraza kuwa na uhai. Faida nyingine ya mafunzo ni kuondoa visingizio vya mhusika kuwa ukimpa mtu elimu anakosa visingizio pale anaposhindwa kutekeleza wajibu wake. Aidha, ninapenda kuisisitiza management ya chuo kuendelea na utamaduni wa kuwashirikisha viongozi wa vyama vya wafanyakazi pamoja na wafanyakazi wote. Utamaduni huu huwafanya wafanyakazi wajisikie kama ni sehemu ya taasisi na hivyo kuwapa fursa ya kujua kila kitu kinachoendelea sehemu ya kazi, kwa maana ya mafanikio na changamoto. Ndugu mwenyekiti, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, ninapenda kuwakumbusha wajumbe wapya kwamba wamechaguliwa kuhakikisha mnatekeleza majukumu yenu kama yalivyobainishwa kwenye mkataba wa uundwaji wa baraza la wafanyakazi. Ni imani yangu kuwa mtakuwa chachu kwenye mijadala inayohusu mipango ya taasisi.